Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Unapoingia mkoa wa Morogoro unaona milima ambayo wataalamu wameigawa katika maeneo mawili, yaani kusini na kaskazini. Kwa mujibu wa watu wa jiolojia, mgawanyiko huo unafanyika katika eneo la Bunduki lililopo tarafa ya Mgeta. Milima hii ikiwa na urefu wa mita takribani 2600 kutoka usawa wa bahari, ndiyo makazi ya kabila la Waluguru, kabila ambalo nguvu kubwa ipo kwa wanawake ambao ndio warisi wa kiasili wa ardhi inayotumika kwa ajili ya kutengeneza utajiri wa familia. Sehemu chache bado zina misitu ya hapa na pale, lakini miteremko mikali iliyopo na majabali mengi kunafanya watu wa huko kulima kilimo kinachotegemea matuta zaidi kwa ajili ya kukinga maji ili udongo mzuri usiondolewe. Milima hii bado ina misitu ya asili ambayo wataalamu wanasema ilikuwapo takribani miaka milioni 25 iliyopita. Ingawa takwimu hazipo sahihi sana, lakini milima hii inaaminika kwamba uso wake ni kama 2% ya ardhi ya Tanzania, lakini ikiwa na viumbe mbalimbali vya misituni ambavyo vipo katika hatari ya kutoweka. Misitu ya Uluguru inatambulika kuwa na utajiri mkubwa wa viumbe hai, ikiwa ya pili kutoka milima Usambara mkoani Tanga. Milima hii ina ndege na mimea na wadudu adimu duniani kote ambao wanatishiwa kutoweka. Ishaelezwa kuwa kuna aina 100 ya mimea, aina mbili za ndege, bushi strika na lovalija, mamalia wawili, mijusi sita na amfibia sita ambao hawako sehemu yoyote duniani ila milima Uluguru tu. Vitu vingine vyenye raha ambavyo vipo katika milima hii ni pamoja na mimea jamii ya uwaridi, bizeraiza na boganiasi, mmea unaopandwa sana katika vyungu huko Marekani na bara la Ulaya. Inawezekana kabisa kwamba watu wa Dar es Salaam wengi hawajui, lakini chanzo cha mto wanaotumia kwa maji, mto Ruvu, ni kwenye milima hii. Wenyeji wa milima Uluguru ni Waruguru ambao ni Wabantu, kwa kuwa imeelezwa kuwa guru ni milima. Kwa hiyo unaposema Luguru maana yake ni watu wa milimani. Yaaminika kwamba kabila hili lenye koo nyingi na tofauti lilifika katika milima hii takribani miaka 300 au 400 iliyopita. Yaaminika kwamba katika uhamiaji ndani ya milima hii, Mgeta ilikuwa ndio sehemu ya kwanza kufikwa na watu hawa wakiongozwa na mtawala wao wa asili Mbago. Sehemu ya pili ilikuwa ni Matombo wakiongozwa na Kingalu, mtawala aliyekuwa kijana daima, na ya tatu ilikuwa maeneo ya Kisaki wakiongozwa na Hega, mfalume mwindaji aliyekuwa na mbwa. Masimulizi ya jandoni kwa Waluguru wa Mgeta yanasema kwamba Waluguru wametoka eneo linaloitwa Palaulanga, eneo linaloaminika kuwa karibu na Iringa katika hifadhi ya Selous. Waluguru walivulumizwa na Wambunga katika vita vya kikabila, na kwa kuwa hawakuwa na watu wa vita, hivyo walihama maeneo hayo wakiongozwa na watawala wao, wakisafiri maelfu ya kilomita na kuja kufanya kazi yao katika milima hii wakiwa na uhakika wa usalama wao. Masimulizi anasema kwamba Mbango ndiye alianza safari akiwa na koo zaidi ya 12, ambapo aliingia katika eneo la chini linalotenganisha Uluguru kusini na kaskazini, Bunduki, na kwenda kufanya makazi Mgeta, huku himaya yake utawala akiweka Vidigisi, mwendo mfupi kutoka Visomoro, njia panda kwenda kanisa Katoliki Bumu, ukiwa unatokea Langali. Kundi la pili lilikuwa la Kingalu, mpiganaji ambaye alikuwa ni kijana muda wote, akipiganisha vita, akichomwa na kuuawa, na kesho yake akiwa hai, akiendelea na kuongoza watu wake. Leo akifa, kesho yupo hai. Ni mtu ambaye aliweka makazi yake Matombo, akitanua kuelekea nyanda za chini kuelekea pwani. Kundi la mwisho la Hega lilitumia maeneo ya Kisaki hadi Lumba juu karibu na Mgeta. Haya ni makundi makubwa, lakini ndani ya Waluguru ambao walimeza koo nyingi za makabila mengine, wapo Waluguru ambao baadaye walisambaa katika maeneo uwandani. Masimulizi anasema kwamba baada ya kutulia watatu hao walikutana na kuweka mipaka ya himaya yao. Yaaminika mpaka ulikuwepo Lukwangule ambako kuna jiwe lenye alama za miguu ya mbwa. Waluguru kitabia wanakoza waitamvua, koza watabibu, na kuna mfumo wa rika kwa mabinti kuanzia usichana wao hadi kuolewa, na kuna simulizi la boka, nyoka mkubwa anaishi kwenye msitu mzito. Wanawake wa Kiluguru Wana nguvu sana katika maisha vijijini na ulezi wa familia. Zipo simulizi kwamba kutoweka kwa Kingalu kulitokana na dada yake kutaka mtoto wake arisi utawala. Katika simulizi tunaambiwa kwamba mfalme alilazimika kuondoka kwa kivuli cha masika na kwenda kufanya maskani yake maeneo ya Turiani ya sasa, ambako Waluguru wa Matombo kwa kawaida huenda kutambika. Kwa Waluguru, ubora wa wanawake zao na nguvu wanaonekana hasa kwenye sherehe za ukubwa wa wanawake, yaani kutoka katika usichana hadi kuingia katika wali, tayari kuanzisha familia yake mwenyewe. Ni katika sherehe hizi, kwa kutumia ngoma na nyimbo, msichana huelekezwa namna ya kuwa mwanamke bora, mama na mke bora. Mengi ya maeneo ya milima Uluguru haijafutiwa shughuli za utalii kutokana na sababu mbalimbali, ingawa yapo maeneo ambayo yanapendekeza kufika na kuona. Sehemu kubwa ya maeneo haya utalazimika kutembea kwa miguu, na pia kama utataka kujifunza tamaduni za huku pamoja na shughuli za kujiingizia kipato, unaweza kwenda kuishi pamoja nao. Maeneo yanayovutia ambayo yanaweza kufaa kwa kutalii kwa miguu ni Morningside, Morogoro mjini, kilele cha Lupanga, uwanda wa Lukwangule, maporomoko ya Hululu, msitu wa Kimboza, kijiji cha Kinole, Ndugutu na Madola. Maporomoko ya Hululu yaliyokata bunduki kijiji cha Vinile yanakupa simulizi nyingi sana za eneo hili na hasa bwawa la Numbuganga, mahali ambapo inaaminika kijiji kizima kilikwamia hapo baada ya kutokea maporomoko yasiyokuwa ya kawaida katika eneo lao. Hapa pana mzimu kwa imani za watu wa huko. Eneo jingine zuri la kunyanyua miguu katika milima hii ni uwanda wa Lukwangule ambao una masimulizi mengi ya kusisimua kama maji yanayopingana na fizikia na maeneo yanayotitia na miti inayocheza. Ni dhahiri Lukwangule ni eneo bora kabisa kutembelea, lakini huku unahitaji kuwa na watu wanaojua simulizi zake ili kuwa salama zaidi. Kwa zaidi ya miaka 300 haijawahi kuwa rahisi kuingia Matombo ukitokea Mgeta kupitia uwanda wa Lukwangule. Hii ni HMG na hii ni historia ya kabila la Waluguru, ama tunasema kuna raha kuwajua Waluguru na Uluguru. Back to Waluguru Movement.